Hii leo maelfu ya Wakenya wanatarajiwa kuandamana katika maeneo tofauti kote nchini wakipinga mswada wa fedha wanaodai unaongeza maradufu ushuru wa bidhaa muhimu na kufanya maisha ya wananchi kuwa magumu. Serikali ya Kenya imesema itaruhusu maandamano hayo ili mradi tu yawe ya amani. Maandamano hayo yalianza wiki jana, yanapinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Nimezungumza na Masi Juma ili kufahamu zaidi kuhusu maandamano hayo ya umma.
Leo tunatarajia kutakuwa na, naweza kusema, shughuli na pilikapilika nyingi sana hapa nchini Kenya. Sio tu Nairobi peke yake, bali katika sehemu mbalimbali za nchi. Wakenya wamepanga kufanya maandamano na kuna ule mpango wa kuweza kuenda hadi kufika katika maeneo ya bunge ama pale nje ya bunge, kwa sababu Wakenya wanasema hawataki ile ambayo inaitwa mswada wa fedha wa 2024 upitishwe.
Lakini je, inajulikana kama lipo shirika ama watu ama kundi ama mtu binafsi ambaye anaongoza maandamano haya?
Maandamano haya yameandaliwa na kuongozwa na vijana. Nikisema vijana, anasema watu ambao wako miaka labda 22, 23, 24, watu 30, miaka 32, na hawa ndio watu ambao pia nilikutana nao katika maandamano ambayo yalifanyika wiki jana. Haya si maandamano ambayo kama kawaida tumeona kwamba yakiongozwa na wanasiasa. Kawaida tumeona kama maandamano mengi hapo kitambo yameongozwa na kama kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hapana, hii imepangwa na vijana na wametumia mitandao ya kijamii kuitana na kushinikizana sana.
Kufikia sasa, Masi, je, serikali ya Kenya imetoa tamko lolote na imesemaje?
Jana jioni, waziri wa wizara ya usalama wa ndani Bwana Kindiki aliwaita wanahabari na akatoa taarifa na kusema kwamba watu watakubaliwa kufanya maandamano, lakini watu wasivunje maduka ya watu, magari ya watu, wasiharibu barabara, vitu kama hivyo. Lakini kutokana na vile tu ambavyo tumeona hali ikiwa wiki jana ambapo pia kulikuwa na maandamano, hatujaona vurugu yoyote ikitokea. Lakini amesema kwamba kutakuwa na maafisa wa usalama, maafisa wa polisi pale ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Hivyo ndio wanasema pale.
Na vile vile tunajua kwamba vikao vya bunge vinarejea. Je, hali jumla kisiasa na kiusalama, Masi, unaweza izungumzia ikoje?
Naweza kusema hali ya usalama sijaona kama kuna tatizo lolote, maanake hatujaona vurugu yoyote ikitokea. Vurugu ambayo tumeona ni pale tu ambapo polisi wametumia nguvu sana, maanake kuna vijana wawili ambao walipoteza maisha wiki iliyopita na ni kutokana na majeraha ambayo yalisababishwa na polisi. Lakini kwa wale ambao wanaandamana hakuja kuwa na vurugu yoyote.
Nam, tukisalia nchini Kenya, usalama umeimarishwa karibu na majengo muhimu ya serikali hasa jijini Nairobi. Vyombo vya usalama viko kwenye hali ya tahadhari, huku maafisa wa usalama wa ziada wakitumwa kudhibiti umati unaotarajiwa leo hii. Shule kote nchini zimeagizwa kufungwa mapema kwa mapumziko ya katikati ya muhula ili kuwaepusha wanafunzi kutokana na matokeo ya vurugu. Lakini je, ni nini cha kufanya au kutofanya wakati wa maandamano? Mwenzangu Halima Nyanza alizungumza na makamu mwenyekiti wa chama cha wanasheria Kenya LSK Mwaura Kabata ili kupata ufahamu zaidi.
Katika mfumo wa kikatiba wa Kenya kuna ratiba inayotakikana kufuatwa wakati maandamano kama haya yanatekelezwa, na kwa mujibu wa sheria, basi jambo la kwanza ni kutoa ilani kwa polisi, kwa afisa mkuu wa polisi katika stesheni iliyo karibu na pale ambapo maandamano yatakuwa yanafanyika, lakini haipaswi kwamba mtakuwa mnatarajia ruhusa ama majadiliano. Ni ile ilani tu, sheria inasema unatoa ilani. Kwa hivyo sisi tuliona kama wanasheria tutoe vipengele vya yale mambo ambayo tunaona mtu unaweza kufanya na yale ambayo huwezi kufanya, ili mradi kuwe na maandamano ya amani yasiyo na uchochezi, yasiyo na chuki, yasiyo na fitina zozote.
Na kipi hasa mtu anapaswa kufanya wakati wa maandamano?
Wale ambao wanajihusisha na maandamano haya basi wajielekeze katika njia ya amani. Kama ni nyimbo wanazoimba ziwe ni nyimbo ambazo hazina chuki, ziwe ni nyimbo ambazo ni za kuhimiza yale matakwa wanaotaka katika maandamano. Sehemu ambazo hazijaruhusiwa kufanya maandamano, tumewarai wanaoandamana wasiende huko, wajielekeze katika sehemu zile ambazo ile ilani ambayo iliandikwa ya maandamano itakuwa imetoa, kama zile barabara. Pia tumewaomba wanaoandamana wakae katika vikundi, manake ukikaa ukiwa peke yako basi kuna uwezekano unaweza kukatekwa nyara. Pia kuna ule mujibu wa masaa ambayo uandamanaji huu unafaa kutekelezwa, ambao ni kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Kipi watu hawapaswi kufanya wakati wa maandamano?
Wasichocheze wale walinda amani polisi. Pia tumewasihi wanaoandamana wawaruhusu wale ambao hawaandamani kutekeleza majukumu yao ya kila siku, wasiwazuie kufanya majukumu yao. Na pia tumewarai wanaofanya maandamano wasikiuke sheria, wasivunje vitu vya watu wengine, maduka ya watu wengine, na pia mali na rasilimali za watu wengine.
Na kuna sheria zipi ambazo labda polisi pengine kwa mtu mwingine wa kawaida hazijui, lakini polisi nao wanatakiwa kuna vitu fulani wasifanye?
Katika haki za kibinadamu ambazo zipo katika katiba yetu, kila Mkenya ana haki ya kujieleza, kuenda katika maandamano, kujiunga na vikundi ambavyo vinafanya maandamano. Na pia katika kutekeleza haki hii, basi kuna haki ya watu wengine. Inasemwa kwamba ukijiunga katika kutekeleza haki hiyo, basi utatimiza kwamba haki za wengine hazitaghadhabishwa. Kwa hivyo kama ni polisi, wana haki ya kutekeleza usalama wa wale ambao wanajiunga katika maandamano haya na wale ambao hawajiungi katika maandamano haya. Pia polisi wana haki ya kuwapatia ulinzi. Wanapaswa kutumia nguvu ambayo iko sawa na ile hatari ambao wao wanaona waandamanaji wanaelekeza.
Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu watoto UNICEF amesema kwamba watoto nchini Sudan wanazidi kukumbwa na hatari ya baa la njaa na nchi hiyo ina idadi kubwa zaidi ya watoto waliokimbia makazi yao duniani. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Catherine Russell ameambia BBC kabla ya ziara yake nchini humo kwamba karibu watoto milioni 4 wanakabiliwa na utapia mlo na milioni 9 hawana chakula cha kutosha. Licha ya hali mbaya ya kibinadamu kuendelea kushuhudiwa nchini Sudan, juhudi za Marekani za kuanzisha mazungumzo mapya ya amani hazijafanikiwa. Wito wa shirika la Umoja wa Mataifa wa kusitisha mapigano katika mojawapo ya maeneo makuu ya vita na ambalo ni eneo limezingirwa la Al-Fasher umepuuzwa. Mkuu wa UNICEF Catherine Russell ameambia BBC kwamba watoto ndio wanaoteseka zaidi.
We're seeing real numbers and concerning numbers of children who are suffering from malnutrition, including the worst form of malnutrition, which is severe acute malnutrition, which kills children.
Tunaona idadi halisi na inayohusu idadi ya watoto ambao wanakabiliwa na utapiamlo, ikiwa ni pamoja na aina mbaya ya utapiamlo ambao ni hatari kabisa na inayosababisha watoto kufa.
Almost all children here are out of school. So it is almost all children here are out of school.
Karibu watoto wote hapa hawako shule. Hali ni mbaya sana kwa watoto.
Taken as a whole, a very, very dire situation for children.
Makundi hayo mawili yanayozozana ni jeshi la Sudan na wanamgambo wa Rapid Support Forces, na wamekuwa wakizuia misaada kuingia na kusababisha janga la njaa. Bi Russell amesema shida kubwa ni kuwafikishia misaada watu wanaoteseka.
There is not enough food for many people here, and many people are starvation, and we are, at the brink of famine, whatever that means.
Hakuna chakula cha kutosha kwa watu wengi hapa, na watu wengi wanakumbwa na njaa, na tunakaribia kuwa katika hali mbaya ya janga la njaa.
The reality is that people are suffering here, and they shouldn't be.
Ukweli ni kwamba watu wanateseka hapa na hawapaswi kuteseka.
And the challenge for humanitarian entities, people are suffering here, and they shouldn't be.
Na changamoto kwa mashirika ya kibinadamu na mashirika kama UNICEF ni kwamba tunahitaji kuwa na uwezo wa kuwafikia watu ili tuweze kuwapa msaada wanaohitaji.
And the challenge for humanitarian organizations like UNICEF is that we need to be able to have access to people so that we can give them the help that they need.
Hata hivyo, Bi Russell ameonya kwamba watoto ambao kwa sasa wanakumbwa na ukosefu wa chakula huenda wasisaidike, kwani muda umeyoyoma tayari kwao. Sudan iko katika hali ya vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Nam, shukran Nasteha Mohamed.